Wanaweka faili yangu. Yani they knew me. Alafu ile kitu ilikuwa inanibore ati naamka, the first thing naona ni niko kwa hospitali. Guys, let me tell you, I felt so down, so down. So I always talk this. I always be open and talk about this just because I know I survived. I know I survived. Na in kitu yenye wanasemaga ati it's inherited maybe, but I don't know. I don't know if it's inherited, but watu wengi husema ati oh, sijui kama kuna mtu ashaikuwa naye kwa familia, oh, maybe ina go inaenda kwingine, because my mom had the breast cancer, but it was also stage 1, and she got healed. Now she was fine. She's doing fine. So after nimepata hivyo nikatibiwa, ilifika mahali nikaambiwa now the only solution that will heal kenye napitia is they will have to remove my uterus. Guys, have you ever had that? Remember that time you don't have any kid, you have no one to rely on, you only have you, your family, your boyfriend by that time, and God, and God, imagine. So if you are told to remove that, how will you survive? I know kuna mtu atakuvumilia, atasema I maybe I have nini, atavumilia, maybe asema acha nivumilie, tumeoana tukae, but most men won't accept that, oh, this lady hana uterus but we are living. No. So but uzuri ni ati my watu wenye nilikuwa nao hapo, they were strong, they are both strong. Walini encourage, wakaniambia haiwezi. So they prayed so hard hadi wakamwambia the doctor, just do the chemotherapy, just be doing the chemotherapy hadi time atakuwa sawa. So they continue doing that. Guys, I've never experienced such thing. Ile nilikuwa nimedungwa ile inaitwa nini hiyo line yenye wanaekeaga mtu hapa nini, sindano inaekeanga mtu maji hapa. So guys, ilikuwa umedungwa hapa, then the nini hiyo nini imewekwa kwa hiyo chupa iko huko juu. Sijui kwa nini ilikuwa inafunikwa, sijui, hebu comment down below mniambie, sijajua hadi saa hizi kwa nini ilikuwa inafunikwa, kwa sababu they used to look for hiyo time wako wameban paper bags. Ile paper bag ya black ndio ilikuwa inafunikwa kwa hiyo chupa ati isionekane, sijui ati ama light nini. And guys, ukiangalia tu huku hivi ilikuwa ikiingia kwa mwili, the moment ifike kwa mwili unasikia uko weak. Mimi nilikuwa nafanyiwa, imagine ni kitu naamkia daily, ni kama chakula every morning. Ikiisha kuna dozi ya kila siku, unaamka unapewa break, unaenda nje kidogo, then unarudi. Guys, I went through hell, hell. Do you imagine that, guys? Nilikuwa nimeishiwa maji kwa mwili. Guys, sikukuwa na damu by that time. Damu nimebleed yote hadi nimedonatiwa damu, bado haiko enough. Aya, maji pekee imeisha. Hadi ikafika time veins zangu zote zimekataa kuwork. Guys, can you imagine that state? Mtu nilikuwa nimekonda, guys. I was so thin. Just look, I was so thin, guys. I was so. Sasa inafika time umekaa hivi. Unafikiriaga, ushaona mtu mwenye unajua ni kama if you know you are dying but haujui time ni gani. Sasa unajua unajiambia, you are telling yourself, ah, let me just get prepared anytime. Hadi mostly those morgue, they are told, wanaitwa nani? Wanaitwa mortuary attendants ama ndo ni mortuary attendants. So those guys used to come. Sasa mostly ndio uongo wanakuja wanachukua maiti kama mtu amekufa, the dead bodies, they come and pick them maybe in the morning, morning hours. So can you imagine? I was worse. I was the one who had that disease. I was the one who was suffering a lot. But my neighbors, like the neighbor on this bed, the neighbor on this bed, they died and left me there. In the morning, they came and picked my friend ule tulikuwa tunapiga naye story usiku. Unaona ule mmepiga story na mtu usiku usiku usiku, akakwambia, ah, leo mimi sasa sisikii poa, let me just now sleep. Yani best yako anakwambia tu bye, ile si best imepatana hospitali. So anakwambia, oh, my dear, acha nilale. Tulikuwa tunaitana tu my dear, unajua madem tushazoeana kuitana hivyo. Akaniambia, acha mimi nilale, nasikia tu nimechoka. Do you know that that girl alikuwa amekuja hata before mimi and she died. Akalala tu hivyo na hivyo ndio niliona asubuhi. Mimi hata sikujua she's dead. Si ati tuko mbali sana, tuko hapo karibu. So the next morning naona, the next thing naona ni ile kitu inasukumwa, wanakuja wanamchukua. In the morning I was like, nikauliza watu, is she dead au mnadanganya? Huyu mtu tumeongea na yeye usiku. Wakaniambia, nikaona wanamfunika, wanamwekea tags. I was like, ah, nikakaa nikaambia watu, for real, kama mmemchukua Niko prepared. Hivyo ndio niliwaambia, so I'm so prepared. Haya. The next morning, unajua sasa ikafika time, hiyo time kwa hiyo hospitali, beds ilikuwa, it was a government hospital. Beds zikakuwa full. So when the beds were full, ikabidi tuanze kushare like two two people, two people mnaanza kushare. So I was given the other girl mwenye alikuwa hapo kando, sasa tukalala naye kwa bed moja. Sasa tupiga tu story kama marafiki, piga tu story, tumejuana hapo. Mimi nimepatikana na hii shida, mimi niko na hii shida, mimi na hii na hii, pia mimi nilikuwa na hii shida. Guys, do you know that ule msichana tulikuwa tunaongea naye on the same bed bado that night, the same same night tena, she also died at night. Mimi nilikuwa nimelala. Can you imagine, sikuwa najua anything. I slept, nikamwacha tu akiwa on bado. Kwanza alikuwa na simu tu, she was on. Kumbe she died that night again. Imagine tumelala naye mpaka asubuhi. I didn't know she's dead. Can you imagine sleeping with a dead body hadi asubuhi and you don't know if she's dead or she's alive? The next morning you see ni unaambiwa amka kidogo. Kwanza niliamka nikaanza kumwamsha. Unaona ile umeamka mapema unaambia songa kidogo, watu wa nini wamekuja. Mimi ndo niko nasema nani, songa kidogo, watu wa morgue wamekuja, wanataka kuchukua mtu hapa hivi. Yaani ulikuwa ushazoeana na watu hadi uko like yes. Nikakaa. So hiyo trauma ilikuwa inanifanya nasikia vibaya sana. So guys, this to encourage you. Kwa hii life usiwahi give up, usiwahi give up, na God ako na reason atakupatia the next chance. So nikaambia huyu msichana, songa, niko tu na mpush. Imagine she's dead and I don't know. Mimi niko tu kwa blues. Naona the next thing naambiwa hapana, ni huyu tunakujia. I'm like, what? Nikaambia huyo mtu huyo, hao watu wa Mungu, nikamwambia so you know by that time pia mimi nilikuwa nimekonda, nimelala tu hapo, ni I'm suffering, I'm in hell, I'm going through a lot, all my veins zimefura, sina damu, sina maji, I'm drained, nimekaa sijui aje. Nikamwambia so kama mmechukua watu wote nilikuwa naongea nao hapo, so who is next? Obviously. Hadi they laughed. I remember telling them I'm next. So kesho asubuhi mkuje tu mnichukue, ama hata mwanze tu kunichukua saizi kwa sababu I'm next. I know I'm next. Ushaona umegive up bado ukasema yani this life acha tu ibaki hapo, I'm next. I remember that night pia nikalemewa kabisa. Aya, after nimelemewa by that night kabisa kabisa, I decided to call my mom. Guys, hii story ni ndefu sana, nikianza kuongea about hii story sitaimaliza. So guys, make sure you subscribe, hit the like button, share the video, and next time I'll continue. I'll continue with the same story, niwaambie. Just to encourage, my purpose, just to encourage you and tell you that you should never give up. No matter what you go through, God will always give you a second chance. He will always be there for you. He will never forsake you. He will always be there for you. Hakuna siku yenye atawahi kuacha. And guys, do you know that kuna mtu mwenye, do you know that there's a person, a girl tulikuwa na yeye hospitali akakuwa discharged akaniacha. Imagine I saw a comment on Facebook. I'll show you the comment. She was asking me, kwani hujakufa? Guys, mtu uko level alafu anakuuliza kwani hujakufa? Just because alikuwa na yeye kwa hospitali, wengine wakakufa wakakuacha, then she left you, now she knew you were dead. So akaniuliza kwani hujakufa? God, who is God? Make sure you tune in. I'll tell you the next story of how